Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Mange Kimambi ameamua kuwajibu mashabiki wa Zari the Boss Lady baada ya kumwandama sana kuhusiana na ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Mashabiki hawa wanadai ya kwamba Mange Kimambi alikuwa na mzodoa sana, alikuwa anamsema sana Zari the Boss Lady baada ya kuachana na Shakibu, na aliweza kufanya naye interview akadai ya kwamba Shakibu alimwambia hakuwa na furaha kwenye ndoa, hakuwahi kupata raha ya ndoa kwa sababu Zari the Boss Lady alikuwa anamchiti sana, alikuwa anamwacha ndani, sijui anaenda wapi, alikuwa anamtukana, akimuuliza anakuwa mkali kama mbogo, mambo mengi alizungumza. Sasa baada ya wawili hawa kurudiana, mashabiki hawa wamemwandama sana Mange Kimambi. Mange Kimambi naye ameamua kuja kuwajibu, amewajibu kwa kutumia video ambayo nitakusogezea hapo, video ambayo inamuonyesha Shakibu akiwa na Raytox, lakini akaja akaandika ujumbe kuhusiana na hicho ambacho kinazungumziwa na mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady. Video yenyewe ambayo Mange Kimambi ameamua kuwajibu wale wote ambao wanamsakama ni video hii hapa.
Anything. So hi guys, I'm in Uganda. I'm in Uganda, Raytox, with mwanangu, my son, Shakib.
So guys, today I met my mom from Tanzania. You know my mom's name is Rehema, and she is Rehema.
Okay.
So definitely she's my mom.
Kwa hiyo Zari, maraba mwanangu, hujambo?
Shikamoo mama.
Zari, ukimuumiza mwanangu, if you hurt my son's heart, you have me to deal with, okay? Definitely. He's heartbroken. I'm
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, ni kwamba Mange Kimambi anajitoa kwamba yeye hajawahi kutangazia umma kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu wameachana. Hakuwahi kuzungumza hilo. Yeye alifanya interview na Shakibu ili app yake ipenye Uganda, aendelee kukusanya maokoto yake. Hakufanya interview kuzungumzia maisha ya ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Lakini ukifuatilia posti za Mange Kimambi, kuna posti fulani hivi ambazo Mange Kimambi alikuwa anazungumzia mahusiano haya. Lakini leo hii ameweza kuposti video hii hapo na kuzungumza kwamba yeye hajawahi kuzungumza kuhusiana na hilo. Lakini hakuishia kuposti video hii hapo, nimekwambia ameposti video hiyo na akaandika ujumbe huu hapa akisema ya kwamba hivi nyie mnaong'ang'ania kuwa Mange got played, akili mnazo au hamna? Nyie mnaong'ang'ania kwamba labda Mange Kimambi aliwahi kuzungumza, alichezwa, alichezewa akili, alichezewa akili na wawili hawa kati ya Zari the Boss Lady na Shakibu. Mna akili kweli nyie au hamnazo? Huyu hapa akaendelea kusema kwamba Raytox huyu hapo anampa Bituska ushauri kabisa, kama unayemsikiliza hapo, eti usimuumize mwanangu, kwa sababu mama yake na Shakibu anaitwa Rehema na huyu mdada ambaye ni mfanyakazi wa Mange Kimambi naye pia anaitwa Rehema. Kwa hiyo Shakibu akaona kwa sababu huyu anafanana na jina la mama yangu alafu ni wa kike, basi acha nimuite naye pia awe mama yangu. Kwa hiyo Rehema akawa anamshauri Zari the Boss Lady kwamba asimuumize Shakibu, akijua kabisa watu hawa hawajaachana. Lakini huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba Shakibu hakuwahi kutuambia kama kaachana na Bituska. Shakibu hakuwahi kutuambia kama ameachana na Bituska. Alikuwa mkweli kabisa, aliweka vitu wazi. Tulitaka tu kujulikana Uganda. Yaani wao walifanya interview na Shakibu kwa sababu walitaka kujulikana Uganda na wala hawakutaka kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hata zile caption kwamba Shakibu sijui nini nini na Zari zilikuwa ni za kuwavuta tu Waganda na watu mbalimbali ili wakimbie kwenye app waendelee kumuingizia pesa. Lakini hakuishia hapo, akaja akasema kwamba alafu badala muonee huruma bibi yule, Mwoneeni huruma kabisa, mnaona alivyo. Bituska bado analea kijana ambaye anytime anakaa anaenda zake. Bituska inabidi aonewe huruma sana. Yaani Zari the Boss Lady unaambiwa ni mtu ambaye anapaswa aonewe huruma sana kwa sababu anamlea kijana ambaye muda wote anasepa zake. Lakini huyu hapa kaja akasema kwa mliona interview nadhani mtakuwa mmeelewa kitu kwa nini nazungumza hivyo. Huyu mwanamke inabidi aonewe huruma sana kwa sababu anamlea kijana huyu ambaye muda wote anaweza kusepa na kuanzisha maisha yake, lakini bila kujua yeye anamtumia kama kiki tu. Naendelea kusogeza siku sawa. Lakini interview ya Shakibu imeniingizia pesa nyingi sana kuliko hata ile ya Gigy Money usiku juzi usiku ambayo aliposti part 2. Yaani interview ile imemuingizia pesa nyingi mno kuliko hata ile posti ya Gigy Money akipelekewa moto na Bwana Chuma. Lakini huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba Bituska ni wa kuonewa huruma sana. Shakibu amenifanya nijulikane Uganda na pesa zinaendelea kuingia tu. Shakibu alizungumza ukweli kuhusiana na hiki, hakuweka wazi kuhusiana na mapenzi yake, na alikuwa ni mwazi sana kwamba hawajaachana na mke wake, lakini tumepata pesa mingi together again. Na nawahakikishia Bituska kurudiana na Shakibu is just try to prove point to Mange Kimambi. Anajaribu kumwonyesha Mange Kimambi kuwa alikuwa ni muongo. Hakuna kitu hapo. Hawato last. Kumbukeni kurudiana hii posti, tatizo anajikomoa mwenyewe na kojoa tu. Yaani kurudiana na Shakibu ni kwamba yeye mwenyewe ndo anajikomoa. Yaani Zari the Boss Lady hamkomoi Mange Kimambi, ila anajikomoa yeye. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.